Kuhusu mimba za utotoni, mbunge wa Bumula Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka amesisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za haraka katika kukabiliana na visa vya juu vya mimba za mapema, unyanyasaji wa kijinsia na kuendeleza elimu miongoni mwa vijana wakati wa usambazaji wa vifaa vya hedhi. Mwanahabari wetu Kate Andego na maelezo zaidi.
Katika juhudi madhubuti za kukabiliana na visa vya mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia, serikali ya kaunti ya Bungoma eneo la Bumula inayoongozwa na mbunge Jack Wanami kwa ushirikiano na wakfu wa Wanami Wamboka imeanzisha hatua ya kusambaza vifaa vya hedhi kwa wasichana katika mkoa huo, lengo kuu likiwa kupunguza mizigo wa kifedha unaohusishwa na usafi wakati wa hedhi. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa mafunzo wa kijinsia na afya ya uzazi kwa vijana, wanafunzi wa kike na wale wa kiume wamepokea mafunzo sawia kuhusu masuala mbalimbali yanayowaathiri.
Sasa kupitia Wanami Wamboka Foundation sisi tulitafuta menstrual cups, na hii ni shule ya saba ambayo tuna provide leo. Tulianza na Siekumulo, tukakuja Bumula, Bunambovi, Kware, Mukuyuni. Hii ni shule ya saba na tuna mpango ya kucover shule zote. Kila siku tunafanya shule tatu. Hii siku ya leo tutafanya shule tatu. Hii na gani?
Wesimikha na Mikokwe.
Hii Wesimikha na Mikokwe siku ya leo. Kila siku siku tatu. We will cover the 110 schools, primary schools. Baada ya hapo tutaingia pia kwa shule za upili ambapo tutacover pia zote.
Katika hafla hiyo ya usambazaji wa vifaa vya hedhi, mbunge Wanami alitoa onyo kali kwa wanaojihusisha na mahusiano wa kimapenzi na wasichana wadogo, akisisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika.
Ukipatikana wewe unahusika na hali ya ngono na mtoto wa shule, hapo we will not debate. Hatuta debate, na hata ikiwezekana watoe makende. Yeah, we will not agree because men are becoming beasts. Wanaenda kushika watoto, wanawaharibia future yao. You see, mtu anaenda kulala na huyo mtoto, huyo mtoto anapata mimba, ana drop out of school, ana drop out of school, na yeye maisha yake inaendelea. Awe mwanafunzi wa shule ingine ya upili ama university, maisha yake inafanya nini? Inaendelea. Na huyo mwanafunzi umemwacha, hatutakubali hiyo kabisa. Sisi hatutakubali hiyo, na lazima hiyo ikome, na hakuna kitu kama kangaroo court. Ukipatikana, we have even gone ahead to give incentives to our boda boda. Wewe ukibeba tu mtoto wa shule ukimweka mahali kwa hoteli, pigia mimi simu. Hiyo simu tu, wewe uko na 5,000, na ile maneno yatafuata hapo hawatakubali.
Mbali na juhudi za serikali, wataalamu wa afya wakiwemo madaktari na wauguzi walishiriki jukumu muhimu katika mpango huo, huku wakitoa mafunzo kuhusu matumizi ya vifaa vya hedhi na kusisitiza usafi wakati wa hedhi na ustawi kwa jumla.
This menstrual cup will last us 10 years. 10 years from now, our girl will be through with even the university and it will be of great help. Tunasema asante kwa sababu ya hii project na imetusaidia pia kupatiana manufaa masomo ile muhimu kwa watoto wetu concerning early pregnancy na gender based violence. Na tumegundua kuwa watoto wengi wanaharasiwa huku nje, lakini hawakuwa na information ya kuwa wanaweza enda kuripoti kwa ajili ya uoga. Kupitia kwa hii menstrual cup ya Wanami Wamboka Foundation, tunajaribu kumingle na watoto na kusikiza maoni yao na kupata jinsi ile tutaweza kuwasaidia.
Ama any concerns about rape case kwa watoto wetu wasichana ama kwa violated their rights, tunaziaddress, na kwa jumla tunapeana huduma ambayo inahitajika kisheria na pia kulingana na Ministry of Health. Katika mpango hii tunatarajia kufikia at least wasichana 32,000.
Mpango huo ulipokelewa vyema na wanafunzi ambao walishukuru msaada waliopokea na hata mafunzo hayo.
Mimi pia mimi nilikuwa nimeshaanza hiyo hali, lakini nilikuwa natumia hizi sanitary towels. Sasa vile tumesikia mheshimiwa ametuletea hizi menstrual cups, tunashukuru sana kwa sababu hizi zinakaa sana. Alafu challenge yenye tunapata tukitumia hizo sanitary towels, saa zingine unaweza kuwa hauna na hata hauna mbele wala nyuma, lakini hizi tunajua zitaishi miaka kama 10 hivi, zitakuwa zimetusaidia sana, zitatufikisha mbali sana.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Kate Andiego.